Brigedia Jenerali Hassan Rashid Mabena, kamanda wa kikosi kazi cha ujenzi nyumba 5,000. Ujenzi wa nyumba hizi 5,000 ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza Jeshi la Kujenga Taifa lilipewa jukumu la kujenga nyumba 402 ambazo nyumba hizo zilishakamilika na Watanzania waliokubali kuhama kwa hiari kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro kuja katika eneo hili walishahamia na tayari wanaendelea na maisha. Awamu hii ya pili inayohusisha ujenzi wa nyumba 5,000 ambazo nyumba hizo ziko katika mgawanyiko ufuatao: nyumba 2,500 katika kijiji cha Msomera ambapo ndipo zilikojengwa zile nyumba 500 za awali. Hapa zitajengwa nyumba 2,500 katika wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga. Lakini nyumba 1,000 zinajengwa katika kijiji cha Saunyi kilichopo katika wilaya ya Kilindi mkoa wa Tanga, na nyumba 1,500 zinajengwa katika kijiji cha Kitwai B kilichopo wilaya ya Simanjiro mkoa wa Manyara. Jeshi la Kujenga Taifa baada ya kupewa jukumu la ujenzi wa nyumba hizo 5,000, kitu cha kwanza Jeshi la Kujenga Taifa lilitafuta namna ya ujenzi wa nyumba hizo, ikaonelea namna bora ambayo itaweza kwenda na wakati, lakini pia kutumia gharama nafuu na kuwa na nyumba zilizo bora, iwe ni kwa mpango wa operesheni. Katika mpango wa operesheni, maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, watumishi wa umma pamoja na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa watashiriki katika ujenzi huo. Lakini pamoja na kutumia rasilimali watu hiyo niliyosema, vifaa kwa maana ya mitambo, magari ambayo yanamilikiwa na SUMA JKT pamoja na vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa yaliweza kuratibiwa vyema na kuweza kuletwa. Katika eneo tulilokuwepo ni eneo ambalo kulikuwa kuna wakazi wachache ambao walikuwepo, ambapo pia serikali imeweza kurasimisha kwa kuwapimia viwanja na kuwapatia viwanja. Lakini eneo kubwa lilikuwa ni eneo la pori, miundombinu ya barabara ilikuwa haiko sawa sawa. Lakini kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kisekta, TARURA, watu wa maji, watu wa umeme, na wenyewe waliweza kufika saiti kuhakikisha kwamba wanatengeneza miundombinu hiyo. Jeshi la Kujenga Taifa lilikuja katika eneo hili mwezi wa 9 katikati kwa ajili ya kuanza sasa kuandaa mazingira kwa ajili ya kuwapokea maafisa, askari na vijana, lakini kwa ajili pia ya kuanza kuleta mitambo na magari na vitendea kazi vingine kwa ajili ya ujenzi. Na mwezi wa 10 katikati shughuli za ujenzi zilianza, ambapo lengo likiwa ni kujenga nyumba hizi kwa gharama nafuu. Basi matirio yaliyotumika yalizalishwa na Jeshi la Kujenga Taifa, ikiwa ni matofali, milango pamoja na madirisha. Na ushiriki wake ulihusisha vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa, ikiwa ni pamoja na kanda za ujenzi zilizo chini ya shirika la uzalishaji SUMA JKT. Kwa hiyo zoezi hilo lilikwenda, japo kuna changamoto zilikuwa zikijitokeza, na hasa ikizingatiwa ujenzi huu unafanyika wakati wa masika. Kwa hiyo mvua nyingi zilizonyesha ziliweza kuharibu miundombinu ya barabara, lakini pia vile vile kupelekea kukatika umeme mara kwa mara. Kwa hiyo makamanda vikosi pamoja na wakuu wa kanda za ujenzi waliona ili kuweza kurahisisha zoezi hili waliweza kununua majenereta. Majenereta hayo ambayo yalikuwa yakifua na kuzalisha umeme wa phase 3. Na ikumbuke kwamba mashine za kufyatulia matofali pamoja na zile za kuchomelea madirisha na milango zilikuwa zinahitaji umeme mkubwa. Kwa hiyo tuliweza kuikabili changamoto hiyo na kuhakikisha kwamba kasi ya uzalishaji wa matofali na utengenezaji wa madirisha na milango iliendelea pasi na shaka yoyote. Kwa hiyo zoezi hilo lilianza na tulikwenda kwa kasi katika kijiji hiki cha Msomera. Kwa hiyo ujenzi huo uliendelea na mpaka sasa naposema tayari nyumba 1000 zimekamilika na nyumba 1559 ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi.
Kamanda kikosi kazi hicho ni mimi mwenyewe, lakini pia na msaidizi wangu ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali SUMA JKT Kanali Ngata, lakini pia tunaye operation commander yuko Kanali Sadiki Mihayo ambaye yuko hapa anasimamia shughuli za ujenzi za kila siku. Lakini tumeshirikisha vikosi vyote kwa maana ya kwamba maafisa, askari pamoja na vijana wetu pamoja na watumishi wa umma ambao wana taaluma ya ujenzi, ya uhandisi na ujenzi na wenyewe wameshikizwa katika mradi huu. Sasa tumegawanya, kuna kundi moja ambalo linahusika na masuala ya utawala au wale ambao wanawezesha, yani kwa maana ya wanunuzi, watunza mahesabu. Kundi hilo lipo ambalo lina maafisa na askari. Lakini kundi jingine ni kundi la wajenzi sasa, kwa maana kuna wahandisi, lakini hapo kuna maafisa na askari ambao wana ujuzi kwenye masuala ya ujenzi pamoja na vijana wetu. Lakini vijana wale ambao ndio kundi kubwa, hii pia ni sehemu ya wao kujifunza, kwa sababu tunafahamu katika mafunzo na malezi ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa tunawafundisha stadi za kazi na maisha. Kwa hiyo katika upande wa stadi wanafundishwa namna ya ufundi. Kwa hiyo hapa unaona ujenzi unapokwenda kukamilika, tutapata mafundi wazuri wa ujenzi, tutapata watu wa useremala, kwa sababu kuna vijana wanaweza kupaua, lakini pia hata kwenye upande wa uzalishaji kutengeneza matofali pamoja na kutengeneza madirisha na milango. Kwa hiyo idadi ya watu ilizingatia wingi wa nyumba zilizokuwepo, na tuliweza kutengeneza zile sekta. Kwa hiyo tuna masekta komanda wanne wako hapa wenye cheo cha luteni kanali, ambapo kila sekta komanda mmoja chini yake anakuwa na maafisa wa cheo cha meja, captain kushuka chini, hawa ambao wamepewa jukumu. Kwa mfano tu, mtu mwenye cheo cha meja anakabidhiwa nyumba 100, ambapo chini yake anakuwa na baadhi ya maafisa kidogo, anakuwa na askari kidogo, anakuwa na vijana. Kwa hiyo wanapoamka asubuhi, kila afisa, kila askari na kila kijana anajua mimi nakwenda kujenga nyumba gani. Na ndio maana utaona pamoja na wingi wa nyumba hizo, lakini ziliweza kuinuka kwa pamoja. Hata hizo nyumba 1000 ambazo nasema zimekamilika ziliinuka kwa pamoja. Ilijengwa misingi kwa pamoja, zilianza kujengwa kuta kwa pamoja, mikanda kwa pamoja, upauaji kwa pamoja, lakini pia vile vile uchimbaji wa mashimo ya vyoo kwa nyumba 1000 zilichimbwa kwa pamoja na ujenzi wake ulianza kwa pamoja. Kwa hiyo kwa namna ambavyo watu wameweza kupangwa, kwa namna ya matumizi ya vifaa tulivyokuwa navyo vimeweza kurahisisha, ndio maana tumeweza kwenda kwa wakati mpaka sasa.
Kwa majina anaitwa Kanali Sadiki Elias Mihayo, mimi ndio Operation Commander operation hii ya ujenzi wa nyumba 5000 katika eneo la Msomera. Kimsingi tuko kwenye eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa hizo nyumba, lakini kama alivyosema Task Force Commander, nguvu kazi inayotumika humu ni ya maafisa, askari pamoja na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana hao tumewachukua kutoka katika makambi yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa yaliyoko nchi nzima na wapo katika eneo hili, na kwao sasa vijana ni eneo ambalo linatumika kama ni sehemu ya practical. Tayari waishasoma kwa maana nadharia wakiwa vikosini, na sasa kuja katika eneo hili la mradi tumepata forum nzuri kwa vijana wetu kufanya field work, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa nyumba zenyewe, lakini kabla ya ujenzi ufyatuaji wa matofali, uchomeleaji wa milango pamoja na madirisha.